We got approved as the only site in Africa to conduct a phase 1B trial.
Hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan inachunguza ufanisi wa matibabu mapya ambayo yanazuia mabadiliko ya jeni mwilini inayohusika na kusababisha saratani kwa wagonjwa walioathirika.
There's a gene called KRAS, K-R-A-S. In some cancers, 30% of tumors, the KRAS gene is mutated. Now there's a specific gene called KRAS G12C, a unique mutation that is present in lung cancer, colon cancer, and other cancers.
The whole thing was too complicated.
Bwana Mukisa, siyo jina lake halisi, ni mmoja wa wagonjwa kama hao aliyepatikana na saratani ya utumbo mpana kiwango cha 4 huko Uganda mnamo Aprili mwaka wa 2021. Mukisa ametafuta matibabu kutoka Uganda hadi Marekani na kupata matumaini hapa jijini Nairobi.
I think science and technology initially starts with try and error, and it is perfected along the way. So if you don't get people who are willing to move it forward, then we'll never move anywhere.
Bwana Mukisa alithibitishwa kuwa na uwezo wa kufanikiwa kupata tiba ya kuzuia jeni ya saratani.
Physically, I'm still weak, but I'm good. I'm hopeful. I'm happy about it.
If this works, it is a good sign that we can treat cancer early based upon what we call precision oncology.
Tembe iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Roche Pharmaceuticals inatazamiwa sio tu kubadilisha mtazamo na matibabu ya saratani duniani kote, lakini pia kuwahusisha Waafrika katika majaribio ya kimatibabu kwa kutumia jeni ya Kiafrika na kutoa fursa bora ya usahihi katika matibabu kwa Waafrika.
I cannot say that our governments are not doing well. They should create a legal and institutional framework that allows private sector, that allows private pharmaceuticals to come here and set base.
Uongozi wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan umetoa wito wa kuboreshwa kwa utafiti kuhusu saratani, kuwekeza zaidi katika uhamasishaji wa umma na kutoa mafunzo kwa wataalam zaidi ili kuhudumia idadi inayoongezeka ya wagonjwa wa saratani. Ben Kerera, K24, Nairobi.